Kwingineko, furaha isiyo na kifani ilishuhudiwa kijijini Irundoni, kaunti ya Tharaka Nithi alikozaliwa naibu rais Kithure Kindiki. Jamaa, marafiki na wanakijiji walikusanyika kusherehekea kuapishwa kwake huku wakimuombea katika safari yake kama naibu rais. Wanakijiji wakisema ukakamavu na unyenyekevu ndiyo siri ya mafanikio yake. Melita Oletenges na taarifa hiyo kwa kina.
Ngoma ilirindima kijijini Irundoni, kaunti ya Tharaka Nithi. Habari ya kuapishwa kwa Kindiki, mzaliwa wa kijiji hiki, zikipokelewa kwa shangwe na shamra shamra za aina yake.
Tunajua ya kwamba sisi ni jamii ndogo sana, labda hatukustahili hiki kiti, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kama vile tunajua kabila moja la Wanaisraeli la Juda ambalo lilikuwa limeambiwa halitaweza kukua kitu, lakini kwa neema ya Mungu wakaweza kupata Yesu.
Tukae pamoja, Kirinyaga, Tharaka, Meru, Embu, Gikuyu ni mahali pamoja. Tuko pamoja, tunafurahi sana kusherehekea Kithure Kindiki mpaka nyumbani kwake, kwa sababu Tharaka Nithi tuna furaha sana bamama na bababa.
Tangu Kenya ipate uhuru hatujawahi pata CS, hatujawahi pata deputy president, lakini siku ya leo
Kindiki na kuelezea matumaini yao kwa maendeleo ya taifa.
Tunatarajia sasa, sababu tumepata naibu wa rais mashinani, watu waweze kuinuka, tupate stima, tupate maji, barabara zitengenezwe, sababu hapa mashinani ndipo naibu rais anapitia, na kina mama wa mboga wapate kupata misaada ndio waweze kuinuka kimaisha.
Wanakijiji wanaamini malezi bora yatamwezesha Kindiki kutekeleza majukumu yake bila malumbano na rais.
Kama vile ameonyesha huo unyenyekevu tangu hawe mtoto wa Sunday school, akawa myouth, akawa kijana mkubwa, na hata katika uongozi wa Kenya tumemfundisha kuwa mnyenyekevu na amesikia.
Baada ya kuapishwa kwa Kindiki katika ukumbi wa KICC, viongozi wakuu serikalini, waheshimiwa na mabalozi walihudhuria hafla maalum katika ikulu ya Nairobi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.